Worship TV, the Kingdom Worshippers.
Sikiliza, wanaogopa ushuhuda ambao wao wanafikiri utakuwa ni udanganyifu. Wanaogopa kwamba utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Haleluya, haleluya. Wanauita udanganyifu, lakini kwetu ndiyo njia iletayo wokovu. Haleluya, ni nguvu iletayo nini? Wokovu. Neno la Kristo linasema, maana wokovu ni upuuzi kwao wanaopotea. Haleluya. Lakini kwetu sisi ni nguvu iletayo nini? Wokovu. Wanaogopa, wakaogopa, wakasema maana udanganyifu wa mwisho utapita ule wa nini? Wa kwanza. Maana ushuhuda walioshuhudia wanafunzi wa kwanza utazidi huu wa pili. Kumbe watakuwa wameshamnyofoa, wamemficha mahali, halafu wakitokezea kwa watu, tuliwaambia Yesu Kristo amefufuka. Wanaogopa huo ushuhuda.
Amen.
Hata dunia leo inaogopa huo ushuhuda. Nisikilize vizuri. Wanaogopa, wanapindisha maneno. Wanaogopa, wanaweka mambo ya ovyo ovyo kwenye Krismasi. Wanaogopa, wanafanya maigizo ya ovyo ovyo kumdhihaki hata Mungu wetu ya kwamba hakufanya kama alivyofanya. Wanaogopa ushuhuda. Lakini leo ninazungumza na wanafunzi wa Kristo ambao Yesu mwenyewe alivuvia Roho Mtakatifu ndani yao. Muende mkawaambie wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwende mkawaambie, msiogope. Kristo anasema atakayenionea haya kuambia, na mimi nitamwonea haya mbele za Baba yangu. Usimwonee haya Kristo. Yaani ukitoka nje sema Kristo amefufuka. Haleluya. Ndio ushindi wangu. Haleluya. Ndio wokovu wako. Haleluya.
Amen.
Leo nawaletea agizo kuu. Haleluya. Endelea kusoma mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wakaogopa.
Pilato akawaambia, mna askari, nendeni.
Pilato akawaambia, sikiliza, soma vizuri mtu wa Mungu.
Amen.
Pilato akawaambia, koma na askari. Sikiliza, Ushasoma vizuri, lakini naomba usome Biblia yako vizuri kwa mkato na kwa kuifuata. Unajua neno la Mungu ni zuri, tukilisoma haraka haraka ndio maana tunapitiwa. Anauliza na askari. Haleluya. Swala la kulinda sio la kwangu. Mimi nishaua, si nimeshasema. Nishatoa amri, nishaua. Na askari. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni swali ambalo naweza nikakuuliza na una askari katika maisha yako?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na askari? Do you have a soldier? Unapotembea kwa ujasiri, una askari? Haleluya. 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 Unajua Mungu ni askari wa kwanza. Ni jemedari. Mifumo yote unayoiona na operate duniani imetoka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hata Musa alikuwa na akili sana, alijua ya kuwa hapa ni lazima nitengeneze jeshi la wapelelezi. Akatuma majeshi ya watu 12, akasema nendeni mkaipeleleze nchi ya Kanaani tunayokwenda, kaipelelezeni. Dunia ya leo, kwani watu hawajatengeneza wapelelezi? Bwana Yesu asifiwe. Anaiga tu kutoka kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Hawezi amini hata wao pengine wanafundishwa namna hiyo. Na nikueleze, hakuna kitu kimesimikwa hapa duniani kisichoanzia kwa Mungu. I'm telling you the truth. Kama huwezi kuamini, niamini ninayoongea na wewe. I know what I'm talking about. Hallelujah.
Amen.
Anasema mna askari? Je, wewe una askari? Askari wako ni nani? Unayemtegemea kulinda? Askari wako ni nani? Haleluya. Askari wako ni nani?
Yesu.
Mteteni Yesu ndio askari.
Inueni bendera mkae tayari. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Kwenda naye vitani, sisi hatuchoki kuwa washindwe pia, yeye amiliki. Hata kama wengine washindwe, yeye ni askari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma mtu wa Mungu. Akamwambia mna askari?
Pilato na askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo.
Akasema nendeni mlilinde salama kadri mnavyojua. Mamlaka ya ulinzi, mamlaka ya kulinda mmepewa na Pilato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nendeni mkalinde ninyi walinzi kadri mjuavyo. Manake mtumie mbinu zenu zote kulinda, mtumie akili zenu zote, mtumie mamlaka yenu yote. Si mnaogopeshwa na ushuhuda, mnaogopeshwa na nguvu ya wanafunzi. Tumieni maarifa yenu, tumia nguvu zako zote, tumia maarifa yako yote, tumia kila ulicho nacho. Nendeni mkamlinde mjuavyo.
Amen.
Wala sitaki kuwafundisha, mjuavyo. Mmefundishwa kulinda, mmefundishwa kutunza, mmefundishwa kuhifadhi, mmefundishwa kudhibiti, mmefundishwa hata kunyanyasa na kutesa, mmefundishwa. Nendeni mkalinde mjuavyo. Endelea kusoma.
Wakaenda wakalilinda kaburi salama
Wakaenda wakalilinda kaburi salama, maana yake wakaweka majeshi ya ulinzi.
kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale walinzi.
Sasa sikiliza, ulinzi namba moja usiojua, walitia muhuri kwenye lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unajua hadi leo mihuri inapigwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye makaburi, unafahamu? Haleluya. Huyu anaitwa Ndaisaba. Amezaliwa mwaka fulani, amefariki mwaka fulani. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye msalaba unapigwa muhuri.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakapiga muhuri. Unafikiri ni muhuri gani walioupiga? Yaani muhuri ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Yawezekana leo nafundisha somo gumu. Yawezekana, lakini ndo nahubiri sasa injili iletayo wokovu. Nahubiri agizo kuu la Kristo. Haleluya. Unajua watu tunasoma tunakimbia sana. Unajua watu tunasoma muda mwingine hatutafakari sana. Ninataka utafakari mchana wa leo. Wakaenda kulinda, kwa hiyo nakutia muhuri mmoja ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakabandika muhuri pa. Tunajuaga tu ni kwenye msalaba ndio wakaweka bango, si ndio? Lakini kumbe na kaburi walienda kulinda, wakatia muhuri. Sasa ni muhuri gani ulioandikwa? Hatujui mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We don't know. Si ndio mtu wa Mungu? Ehe, endelea mtu wa Mungu. Wakatia na nini kingine ulinzi?
Pamoja na wale askari walinzi.
Wakaweka na walinzi. Tumewaajiri, mlinde, mlinde hili kaburi. Huyu jamaa asije akatoka, na mzuie wanafunzi wake wasije hapa kabisa. Kwa hiyo ninaamini wanafunzi walikuwa wanaenda wanarudishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini hilo. Au waliogopa hata wao wenyewe kwa sababu walikimbia. Yawezekana walisogea, yawezekana ilikuwaje, lakini waliwekwa walinzi. Mahali walipowekwa walinzi huwezi kupenya kirahisi. I know what I'm talking about. Huwezi kupita kiurahisi kama kuna mlinzi. Unahitaji kuwa na kibali maalum cha kuingia. Wakaweka na walinzi ili walinde. Soma mtumishi wa Bwana.
Mstari wa
Soma mstari unaofuata.
hata Sabato ilipokwisha,
Hata Sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
kukapambazuka siku ya kwanza, Mariamu Magdalena
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
ndiyo walikwenda kulitazama kaburi. Soma sasa kwa spidi sana.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Ndiyo. Aha.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Ndiyo.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia wale malaika, sikiliza sasa hapo.
msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Msiogope ninyi Hapa kwa maana mmekuja kanisani kumtafuta Yesu Kristo aliyesulubiwa. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Msiogope watu mnaomwitia Yesu Kristo, kwa maana ninajua mmekuja.